Matumizi mabaya ya mtandao yanatajwa yanaweza kuchochea uhalifu na pengine uvunjifu wa amani iliyopo. Anayezungumza hayo ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Ahmed Msangi, na hii ni mara baada ya mazoezi ya pamoja ambayo kwa sasa hufanyika kila mara kwa askari polisi mkoani Mwanza. Kamanda Msangi anasema uchunguzi utafanywa na kubaini wote wanaosambaza taarifa zinazoonyesha uchochezi fulani au kuhamasisha mambo ambayo hayapo katika utaratibu, na kwamba wakibainika watafikishwa katika vyombo vya sheria. Sambamba na hilo, Kamanda Msangi ameendelea kusisitiza umuhimu wa mazoezi kwa askari hao, kama ambavyo sasa imekuwa kawaida yao kufanya mazoezi haya mara kwa mara.
Kuna umuhimu sasa hivi wa kufanya mazoezi sana, uwe una pumzi na muscles zikaze, ili at least pale tukiwa tunataka kufanya shughuli ambazo tunataka kutumia nguvu na tuweze kufanya shughuli vizuri kwa ufanisi. Kuna watu wanapeana peana vya habari kwenye mitandao ya kijamii, wafanye uhalifu, na uhalifu wenyewe wa kufanya maandamano au mikutano isiyokuwa na taarifa na kiukweli imepigwa marufuku. Sasa hili linatambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nafahamu hapa sisi tuko wachache hapa tulipo hapa. Sasa ndio maana nawasisitiza sana wenzenu ambao hawakufika waje, tuwe wengi na kila mtu afanye mazoezi ili tuwe fit. Pale wanataka kufanya mambo hayo ya kijinga, basi tuweze kuhakikisha kwamba sheria za nchi hizi zinafuatwa, kwa maana kukabiliana na hao watu wataka kufanya hayo mambo kama watafanya. Maana kuna hii kushawishiana, hilo moja. Lakini la pili, wote sisi ni askari, tunatakiwa tuwe na masikio marefu na pua zifanye kazi vizuri na akili. Kuna watu kweli wanafanya fanya hayo kushawishiana. Tufanye upelelezi, tuchunguze yoyote ambaye anafanya hayo kushawishi, tukimng'amua tuweze kumkamata, tupeane taarifa, tumkamate na tuweze kumhoji wana sababu gani, wana nia gani kutaka kufanya vitu vya kushawishiana, kufanya vitu vya namna hiyo. Tumeelewana?
Mazoezi yanasaidia sana katika kuimarisha afya, kuhakikisha kwamba mwili unakuwa uko fiti na kuhakikisha kwamba manyama uzembe yanaisha, yanatoka katika mwili, na pia vile inakufanya unakuwa imara muda wote, ukizingatia kwamba sisi ni askari, tunatakiwa tuwe ngangari katika kupambana na uhalifu.
Nimefanya mazoezi, najisikia vizuri sana, na kila wakati, kila Jumamosi nitakuwa nafanya mazoezi vile vile ili nijiweke tayari kwa lolote la kutokea.
Mazoezi ni mazuri, mazoezi yanakufanya unakuwa fiti, na kama askari unatakiwa uwe fiti muda wote kwa ajili ya kukabiliana na lolote linalotokea mbele yako. Basi tunafurahia mazoezi na tunafanya mazoezi kila muda ili kujiweka fiti na kupambana na yoyote yanayojitokeza mbele.
Haya ni mazoezi ya kawaida kabisa ya mara kwa mara yanayofanywa na askari polisi hawa mkoani Mwanza, ambapo baada ya kuzunguka katika viunga mbalimbali jijini humo huhitimisha mazoezi hayo kwa mazoezi ya viungo katika viwanja vya polisi Mabatini. Kwa niaba ya RSP Kiskaiza wa jeshi la polisi, mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.